Sasa wakati huu hii mvua inaendelea. Hata jana nilitoa kule Dubai, kule Arabuni ambayo ni jangwa, mvua inanyesha kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya anga ulimwengu mzima. Lakini hawa watu walikuwa hawajapanga mpango, walijua hii mvua itaendelea kunyesha, maji itakuwa mengi zaidi, mito zitajaa, lakini hakuna hatua ambayo walichukua ya kidharura. Sasa mnaambiwa kwamba mpandeni mahali ambayo iko juu, pandeni mlimani. Mlima iko wapi? Mlima iko wapi? Kuna yale mabwawa ukichukua kule inaitwa Seven Forks, kuna pale Masinga Dam, kuna Kamburu Dam, kuna Gitaru Dam, kuna Kindaruma Dam, kuna Kiambere Dam. Ni tano zote na zote zimejaa, na hizo damu inatakana zitengeneze stima. Wakajua mapema ya kwamba maji inakuja, funguliweni madamu, maji iendelee iingie baharini. Lakini haya Zakayo hajue haya maneno, wanalala tu, wanalala tu mpaka maji inajaa. Hapa Nairobi iko Nairobi Dam, waliwacha hiyo Nairobi Dam imejaa na takataka ndani yake. Sasa kuna maji ambayo inaingia ndani hiyo damu. Hiyo ndio sababu hii mto hii inafura kila mara kwa mara, kwa sababu Nairobi Dam imekuwa clogged. Hawajafanya kitu inaitwa dredging ya Nairobi Dam. Kama ingekuwa serikali ya Azimio, tungedredge Nairobi Dam. Sasa damu imejaa takataka. Kama zimejaa takataka, sasa maji inakuja yote kwa fujo, ndio unaona hii inachukua manyumba yenu yote inaendelea na pande huko chini, hata ile ingine Nairobi River pande ile ingine ni kama hayo hayo hayo. Hii maneno tumeshaangalia sisi na wataalamu, tunajua suluhisho, lakini jamaa hawajui suluhisho. Kazi yao ni kupiga kifua tu, kupiga kifua tu, hawajui suluhisho ya hii Nairobi. Kuchukua taka, mnakuta kama hii express highway inajaa na maji. Haya yote jamaa hawajaangalia mambo ya drainage. Drainage hawajaangalia. Kazi yao ni kupiga kifua hapa na pale na kutoa onyo peke yake. Sasa sisi tuliwaambia hao ya kwamba tangazeni hali ya hatari, tangazeni hali ya hatari, semeni ya kwamba hii mambo ya mafuriko is a national disaster. Declare the flooding a national disaster, ili hatua ya kidharura ichukuliwe kila mahali katika taifa letu, na taifa la ng'ambo watatusaidia sisi, watakuja kusaidia sisi, lakini hawezi kutoa msaada kama nyinyi hamjatangaza hali ya hatari katika taifa lenu. Jamaa wanayumba yumba hapa na pale, wanahangaika, hawajui waenda upande huu au upande huu. Mkono wa kushoto hajui yale makulia inafanya nini. Ndio sababu sisi tuko na shida. Sisi kama Azimio tuko na suluhisho. Hatungekuwa na shida hii kama Azimio ingekuwa kwa serikali. Sasa lakini kuna wale wengine kama Bwana Linturi ndio kwa serikali. Kuna wale wengine ambao wanayumba yumba hapa na pale, mnawajua, si mnawajua hao watu? Hawajui kama wanaenda au wanarudi. Ndio sababu tuko na shida. Kinaitwa zi Kithure Kindiki, ngine zinaitwa zi nani yule anaitwa Machogu. Angalieni Machogu, Machogu na Magoha, Profesa Magoha na Machogu, unaona tofauti? Unaona tofauti? Ni kama usiku na mchana. Mtu anakuja anambia wewe huyu ni waziri, unaona wewe ni waziri wa nini? Ati wewe ni waziri wa matibabu.
Sijui mingine, sijui mimi waziri wa elimu, sijui mimi waziri wa wafanyikazi. Unaangalia yote ni takataka, ni takataka. Ndio sababu kuna shida, manake tuko na dereva hajui steering iko wapi, hajui gia iko wapi, clutch iko wapi. Ndio sababu Kenya ina shida. Gharama ya maisha bado imepanda juu zaidi. Sasa mimi nasema hapa ya kwamba hawa watu wasibomoe manyumba ya kule Mukuru kwa Njenga. Wasibomoe manyumba kule Mukuru kwa Njenga. Sawa sawa. Wakijaribu kubomoa, ita sisi, tutakuja sisi na nyinyi. Hatutaki hiyo. Hatutaki hiyo. Hawa watu kama mnataka kuwahamisha watu, kwanza jengeni manyumba mazuri, mpatie hawa watu kwanza, ndio uje kubomoa. Lakini hapana waweza kubomoa manyumba ya watu pale wananchi wanaishi na hakuna mahali ya watu kwenda. Wananchi si wanyama. Wananchi si wanyama, sio swara. Mpaka muwe na moyo ya utu, sio? Lakini wakija na kifua, sisi ndio kifua. Tunajua mambo ya kifua kabisa. Tutakuja pamoja ili tukufe pamoja na nyinyi. Sawa sawa. Mukuru must stay. Tumeelewana vizuri? Mukuru must stay. Mukuru must stay. Mukuru must stay. Leave the people of Mukuru alone. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Mukuru we! Mukuru we! Parubani we! Asanteni sana, Mungu awasaidie.
Haya. Umesikia sauti ya baba, si ndio? DJ ngoja. Tunataka baba azindue rasmi chakula ambaye amewaletea nyinyi, si ndio? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa heshima kubwa. Haya. Baba, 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 baba. Asante sana DJ, DJ, DJ. Sasa kwa heshima kubwa watu wa Mukuru, nataka nitangaze hivi. Mimi mnanijua seneta wenu, si ndio? Mnajua Mawathe? Mnajua Skola? Wakuja hapa hao watu watatu. Baba, mimi, Mawathe na Skola tunabaki hapa mpaka hao watu wapate chakula ile wamewaletea. Lakini kwa heshima naomba mfungulie wageni wetu waweze kuenda, si ndio? Si mnataka baba arudi tena? Kwa hivyo naomba kwa heshima turuhusu viongozi wanaweza kuondoka. Mimi nabaki hapa na Mawathe pamoja na Skola tuhakikishe kwamba wananchi wamepata chakula ambacho iko hapo. Asante sana, Mungu awabariki.